Ebana, mjini sasa hivi mambo ni mengi. Harmonize design fulani hivi kama anakiwasha sana. Ni kwa nini anawaka hivi? Harmonize amezidi kutuaminishia ya kwamba kwanza yeye ndiye msanii wa kipekee ambaye anazidi kufanya sasa hivi vizuri kwenye industry ya music kwa hapa kibongobongo, na yeye ndiye msanii pekee ambaye ametoa the hit song na wimbo ambao unapendwa, wimbo wa kitaa. Ameandika maneno mengi sana katika akaunti yake ya IG huku akipakia video clip mbalimbali, yani kwa jinsi ambavyo wana kitaani wamefanya remix ya ile Ushamba. Alianza kwanza kutupa conversation ya kwake yeye pamoja na Naira Marley, moja pia kati ya mtu ambaye ametuhakikishia kwamba hivi karibuni tu anaenda kuachia kolabo yake ambapo alituahidi ni leo, tunaisubiria. Akatupa ile conversation na mimi nataka nikunukulie yale yote ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye hiyo conversation. Naira Marley kama hivyo ambavyo yeye ametuahidi kwamba anaenda kudondosha hicho kitu, akaandika "I'm in the studio now bro", kwamba Naira Marley ndiye alikuwa ambaye anamtext yeah. Akasema "Can you translate what you were saying to English please?" Yani ile ngoma nini na vile ambavyo alikuwa anaongea. Akasema "I know what ushamba means but I mean the rest of what you was saying." Unaona eh? One time my G, yani kwamba Harmonize akamwambia one time, yani ata translate nyimbo nzima ile ya Ushamba. Lakini sasa chini yake akatuandikia caption kutoka kwa Harmonize TZ akasema "Kings of Streets, Kings of New Generation coming to you tomorrow on that biggest East African song, no cap, #Ushamba, we are taking it to the world, are you ready? Oya, tarehe 28 mwezi wa 11 2020 tukutane na Gwanda Sijaona Stadium." Unaona eh? Alafu akasema "Another history to Sayona Tanzania." Ndivyo ambavyo alituandikia baada ya kutupa ile conversation ya kwake yeye pamoja na Naira Marley. Ya sisi tunasubiri vitu vizuri. Basi akazidi kuendelea, akatudondoshea caption nyingine na clip ya video jinsi wana kitaani wanaruka wanatamba na Ushamba. Akaandika "Just remember you can't force, you can buy, you can push and pay for everything, but not this vibe and the energy that people showing me from street. The biggest November song, #Ushamba live tarehe 28 mwezi wa 11 2020 Mtwara. Let's go, the boys is on the way back to home. Sayona Tanzania na Gwanda Sijaona Stadium." Ndivyo ambavyo akazidi kutuelekezea kwamba unaweza ukanunua kila kitu, unaweza ukalazimisha kila kitu, unaweza ukatafuta watu wa kukupush, lakini huwezi kununua vibe lililopo mtaani na nguvu walionayo kuonyesha kwenye mji ama mitaani kwenye street huko kwamba the biggest November song ni Ushamba. Anazidi kujikubali, hakumalizia hapo, akatudondoshea kiclip cha video kikionyesha moja kati ya remix ambayo imefanywa na Chatumandota. Unaona eh? Akatuonyesha jinsi ambavyo huyo genius mwenyewe kwa sababu anamkubali kinomanoma ameweza kufanya, akaandika haya pa "I know what the streets need you, this is my generation, I'm keeping it and make them happy." Akaandika ati Chatumandota, alafu akaweka F, alafu vinyota nyota, alafu akasema genius, alafu akaweka kimoji cha kucheka. Hakuishia hapo, akapost kiclip kingine cha video mtu mwingine anajaribu kutumbukia kwenye madimbu kama yalivyotumbukia, alafu akasema "I can be the king of streets if I want, kwa sababu najua mtaa unataka nini. Ona sasa watu wanatumbukia kwenye mbwawa huko mtaani. Jamani, hakikisheni mmevaa hashtag hizo, alafu msipate vichocho." Kwa akaonyesha jinsi gani ambavyo ngoma bado linakubalika na yeye yuko on the way kuelekea sehemu ambayo anatakiwa kuelekea, lakini yuko kama kawaida na Q Chief nini, watu kama hao wote wanamsindikiza pia, wako naye pia waende kukinikisha hiyo siku ya tarehe 28 mwezi wa 11 kwenye stage nyimbo 54. Alafu amesema abahatishi, anazifanya ile kwele, afu kitu kina happen really. Hii imekuwa kama Harmonize anajibu upande wa pili, kwa sababu tumeona jinsi gani ambavyo anakubali na hataki kuweka kwamba eti ngoma yake ya Ushamba sio ngoma ya mwezi. Ameshasema ndio the hit song kwa 2020 na kwa mwezi wa 11 na ndio ngoma pekee inayopendwa kuliko ngoma zote. Sisi kazi yetu ni kuona je, ni kweli, maana ametupa moja kati ya maorodhesho yake na mimi nimekusogezea. Cha muhimu sasa wewe ni kuhakikisha kwamba una subscribe na turn notification ili usipitwe na hilo vibe la siku ya kesho. Mimi ni Tatina wa kuania na bye bye. Ebana.